Moja kati ya stori ambayo maybe ulikuwa unaifahamu au ulikuwa uifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, basi ngoja nikujuze mimi hapa, alafu we mwenyewe utajaji hapo chini kwa kuandika komenti yako safi kabisa kwamba vipi kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea hapa. Je, Diamond Platnumz hii na yenyewe ni kiki au amesema ukweli? Kwa sababu ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi juzi juzi tunakumbuka kwamba ametoka Misri au Egypt, au sio? Na alienda kule kupiga show kwenye tamasha ambalo lilikuwa linahusisha utoaji wa tuzo kwa wale wachezaji wa mpira wa miguu. Sasa baada ya yeye kufika hapa Tanzania, watu wengi sana walihitaji kujua kwamba nini cha ziada ambacho Diamond Platnumz katuletea kutoka Misri, kwa sababu alienda kuonana na watu wengi sana wa mastaa wa mpira wa miguu, au sio? At the same time kule ameonana na watu wazito, watu wakubwa, viongozi wa mpira wa miguu duniani. Tumemwona pale ameonana na rais wa FIFA, ameonana na katibu wa FIFA duniani, unaona. Kwa hiyo watu wengi walitaka kujua kwamba nini cha ziada ambacho Diamond Platnumz katuletea kutoka Misri. Kumbe bwana, kuna bonge la surprise ambalo watu wengi tulikuwa bado hatujasanuka, watu wengi tulikuwa bado hatujaambiwa na Diamond Platnumz. That's why mimi nimesema kwamba vitu ambavyo vyote ambavyo anakuwa anavifanya Diamond Platnumz, wapo wachache ambao wanaamini kwamba ni kweli. At the same time kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz anakuwa anafanya tu kiki. Kwa hiyo hata akiposti hiki akawajulisha Watanzania, wapo ambao wataibuka na kusema kwamba hebu acha mambo yako wewe, umeshatuchosha bwana, hizo ni kiki tu. Lakini wapo wengine ambao wanaamini kupitia Diamond Platnumz mambo yake yote ambayo anayafanya, au sio? Ya, na ndio maana watu wengine wapo pia wanajifunza kupitia yeye au wanajifunza kupitia vitu ambavyo anavifanya yeye. Sasa baada ya kutoka Misri, Watanzania wengi tulitaka kujua vitu gani ambavyo amekuja navyo vya ziada, na yeye pia aliweza kufahamu hilo. That's why kesho yake tu akaweza kufanya interview pale Wasafi FM, au sio? Ya, kwenye Wasafi Media kwenye kipindi cha Sports Arena. Sasa design kama aliweza kuongea mambo mengi sana mle ndani, akaweza kusema kwamba alipewa priority ambayo mwenyewe mpaka alikuwa anashangaa. Unaona, kuna wakati ambapo walienda kula akapewa nafasi ya mbele kabisa, akakaa pale na rais wa FIFA, akakaa pale na Samuel Eto'o, akakaa pale na Sadio Mane. Kwa hiyo design kama walikuwa wanampa nafasi ya mbele, kitu ambacho yeye mwenyewe hakutarajia. Akasema da, kwa mimi najiona mdogo, lakini kuna watu ambao wananiona mkubwa. Hilo tuachane nalo. Akasema kwamba kitu cha pili, alilipwa pesa ndefu sana kwenye ile show. Yaani anadai kwamba katika show zote ambazo design kama ameshazifanya, ile show kipunga chake kilimstua kidogo, yaani malipo yake yalimstua. Unaona kwamba ni malipo ambayo hakutarajia. Umenipata vizuri? At the same time anasema kwamba ni moja kati ya show ambayo ameimba nyimbo chache, maana aliimba nyimbo mbili tu, aliimba Tetema akaimba na hiyo Remix, basi akawa ametosha. Unaona eh? Kwa hiyo nafasi hizo pamoja na pesa ambayo alilipwa, kuheshimiwa kote, kupokelewa kote, yani design kama anapokelewa kama mfalme fulani hivi, umenipata eh? Kumbe ni mtu wa kawaida tu. Sasa watu ile heshima yake ye mwenyewe akasema da, tarajia. Sasa watu wengi tulihitaji kujua, ameonana na viongozi kule wa mpira, ameonana na watu wengi wa mpira, wa watu ambao wamechukua tuzo mbalimbali kwenye mpira. Je, Diamond Platnumz kama msanii ambaye ametokea Tanzania, anajua nchi yetu kidogo kwenye swala zima la mpira kuna matatizo A B C D E, na kitu gani ambacho kipya alichotuletea Watanzania kutoka kwa hawa watu? Watu wengi tulikuwa tujasanuka. Tumemwona Diamond Platnumz ameonana na rais wa FIFA, na aliweza kuulizwa kwamba kwenye pale pale kwenye interview aliweza kuulizwa kwamba wewe ulienda kuonana kule na rais wa FIFA, au sio? Na tulikuona umepiga naye picha ukamshika mkono nini vitu vingine, na hisi hata mazungumzo yaliendelea. Je, kama Diamond Platnumz msanii kutoka hapa Tanzania, nini ambacho umekuja nacho cha ziada kwenye game la mpira hapa Tanzania kutoka kwa rais wa FIFA duniani? Diamond Platnumz kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye hajui mambo mengi sana kuhusiana na mpira. Kwa hiyo hata yule rais wa FIFA duniani aliongea naye, lakini hakuongea naye zaidi kuhusiana na mpira. Umenipata vizuri eh? Akaweza pia kuulizwa vipi kuhusiana na wale wachezaji wengine, akasema kwamba mtu ambaye alipata naye nafasi ya kuongea naye mawili matatu ni Samuel Eto'o, lakini hakutaka kuweka wazi kwamba nini ambacho Samuel Eto'o pamoja na Diamond Platnumz walikiongea. Sasa leo mimi nataka nikujuze kwamba kupitia page yake ya Twitter Diamond Platnumz ameweza kuposti ujumbe ambao design kama unatuhakikishia sisi wa Tanzania kwamba Hivi karibuni tu Tanzania inaenda kupata timu mpya ya Diamond Platnumz. Sasa sijui itaitwa Wasafi Club, sijui itaitwa timu ya Wasafi. Yani mimi sielewi itaitwaje, kwamba itaitwa Wasafi ni nini, yani sielewi, yani itaitwa nini, yani umenipata vizuri. Lakini ni moja kati ya timu ambayo Diamond Platnumz ametuahidi kwamba inakuja. Sasa hatujaelewa kwamba hiyo timu itakuja lini, itaanzishwa lini, lakini ni bonge la story ambalo ameliposti kwenye Twitter kwamba design kama tayari wameshakaa chini na Samuel Eto'o, strategy zote za kuanzisha hiyo timu wameshapanga, na jinsi gani ambavyo hiyo timu itaanzishwa wameshapanga. Yeye Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Nasibu Abdul, mtoto fulani hivi ambaye ametokea Tandale, ameweza kukaa na Samuel Eto'o akazungumza bwana, wakaenda mpaka beyond, wakaja na kitu ambacho ni kizuri sana kwa Watanzania, kwamba Diamond Platnumz hapo awali tulikuwa tunasikia kwamba anataka kuanzisha timu yake ya mpira, au sio? Ya kwamba Wasafi yote kwa pamoja wanataka kuanzisha timu yao ya mpira. Sasa watu bado tulikuwa hatujajua kiundani zaidi kinagaubaga kwamba timu hiyo itaanzishwa lini na nini, lakini hizo story tayari zimeshaanza kufufuliwa na kila mmoja sasa hivi yuko aware kwamba Diamond Platnumz pamoja na Samuel Eto'o wako katika processes za kuanzisha hiyo timu, au sio? Kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kwa Tanzania, at the same time kwa Afrika nzima. Sasa kwa wale ambao maybe wanasema kwamba maybe hiki ni kitu tu ambacho Diamond Platnumz ameamua kutusanua lakini hakina ukweli ndani yake, unajua, that's why nikasema kwamba pale awali kabisa nikaanza kwa kusema kwamba mtu kama Diamond Platnumz anapotoa kitu fulani kwenye jamii, lazima kuna watu ambao watachukulia katika positive way, kuna wengine ambao watachukulia katika negative way. Kwa hiyo hata hili la yeye pamoja na Samuel Eto'o kukaa chini na kuongea kuhusiana na kuanzisha academy hapa Tanzania, design kama linaweza likapingwa, au sio? Ya, linaweza likapingwa kwa sababu nani ajuae? Sasa watu wapo wengi bwana ambao wanampinga Diamond Platnumz. Kuna timu nyingi nyingi tu ambazo zinampinga Diamond Platnumz. Kwa hiyo chochote ambacho design kama atakisema kwa Tanzania kinakuwa ni kama vile kina uhalisia ndani yake mpaka pale matendo yatakapotokea. Ndio hivyo ameweza kutweet kwenye Twitter yake kwamba hivi karibuni tu kuna academy ambayo inakuja, sijui itaitwa Wasafi Academy, sijui itaitwa nini, lakini ndo hivyo ameweza kutusanua leo kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna academy ambayo inakuja hivi karibuni. Ni moja kati ya wazo ambalo amelitengeneza yeye pamoja na Samuel Eto'o akiwa huko Misri. E bwana, una maoni gani wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale? Una maoni gani wewe kama shabiki wa 2gether Online? Hebu shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo uweze kuongea chochote kuhusiana na hii academy ambayo Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga Simba anakuja nayo yeye pamoja na Samuel Eto'o kutoka Wasafi, au sio?